So tukaenda tukapima, nikampigia mzee picha, akaiona, akaniuliza mbona kama kuna miti miti mingi sana. Nikamwambia hii miti sio permanent, hii miti tunaweza tukaitoa, si ndio mzee wa kanisa? Hata pale ulipo palikuwa na miti miti mingi sana. Kwa hiyo akaniambia mbona kama pana miti miti mingi sana. Nikamwambia hii miti tunaweza tukaitoa. Kwa hiyo baadaye nikatoa ile 90,000. Yule muuza kiwanja akaniangalia, akaniambia, are you serious? Uko serious unahitaji kiwanja? Nikamwambia ndio, niko serious. Niliondoa ile inayoitwa fear. Sikuconsider kwamba nimebeba nini nilicho nacho. Niliondoa fear, nikampa 90,000, alafu nikaondoka. Alafu tukaanza kulipia na tukaendelea kulipia. Na sasa tunakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa mfano ningeogopa ile 90,000 ambayo nimebeba, tusingekuwa tunakaa, bado ningekuwa ninakaa pale Mzinga. Bwana Yesu apewe sifa. So let's avoid fear. Usiogope hata kitu kidogo. Unataka kufanya biashara, don't fear. Whatever you have in your pocket, anza nayo. You have 10,000, anza kuuza karanga. You have what? Anza kuuza begi. You have what? Anza kuuza anything. Bwana Yesu apewe sifa. Don't avoid fear. Lakini pia we have kitu kingine kinachoitwa imagined fear. Ile ya kufikiria, ile ya kuwaza kwamba ninahitaji kufanya kitu fulani, kitakuwa possible, kitawezekana kweli? Unafikiria tu hiki kitu sidhani kama kinawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki kitu hakitawezekana kwa sababu ya hiki na hiki. Unaanza kujenga wewe mwenyewe, alafu unaanza kubomoa wewe mwenyewe. Unaanza kujenga wewe mwenyewe, then unaanza kubomoa wewe mwenyewe. Unaanza kusema kwamba nitanunua mitumba niuze, alafu unasema kwamba hii 20,000 haiwezekani. Imagined event. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa real environment. Real environment. Environment ile ambayo unayoishi. Ile environment ambayo unayoishi inakuruhusu, inakuletea woga, inakuletea fear ya maendeleo, inakuletea fear ya kusonga mbele, inakuletea fear ya kusonga mbele, ya kuenda kwenye kiwango kingine. Real environment. Unaona kwamba mimi hawa watu ninaoishi nao, hawa watu ninaoishi nao hawanitakii mema hawa. Hawa watu ninaoishi nao sidhani kama nikianzisha hiki kitu kama kitawezekana. Hawa watu ninaoishi nao, the real environment. Unaanza kujudge, unaanza kuhukumu kabla hujafanya hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. We acha hivyo vitu, don't hivyo vitu viweke pembeni. Hivi vitu vya kufikiria hiki kitu hakitawezekana, hiki kitu cha kufikiria kwamba hawa watu ninaokaa nao wako hivi na hivi na hivi, avoid them, then songa mbele na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini overcome, yani huu uoga utoe kwa imani, utoe kwa imani. Huu uoga ulionao utoe kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. And when ukiwa na Mungu, ukiwa na Baba wa mbinguni wetu, ukiwa na Mungu, you'll have faith. Bwana Yesu apewe sifa. In anything you'll have faith. Chochote kile ambacho unachokifanya, you must have faith. You must have faith. You must have faith. You must have faith. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ndiyo kila kitu ambacho kinachoweza kutuwezesha kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Weka imani kwa kila kitu. Weka imani hata kazini kwako. Weka imani kwenye biashara yako. Weka imani kwa sababu baba yetu ambaye ni Abraham alikuwa na imani. Sasa hivi mimi nikiambiwa mtoe Alpha, mchinje, Itakuwa impossible. Lakini just imagine Abraham akaenda akamtoa yule mtoto wake. Lakini tunaona mpaka leo tunamsoma Abraham. Tunawasoma watu wengi ambao walikuwa na imani kwa Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo tunayosoma. Wale watu ambao huwaoni hawakuwa na imani. Kwa mfano tunaona Sarah, tunaona Ann, tunaona Ruth, tunaona Esther. Hao ni watu ambao walikuwa na imani. Tunamuona Esther aliweza hata kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kama ni wewe ungeweza kufanya kitu cha namna hiyo? Lakini aliomba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kuwa na imani. Lakini pia tunamuona Joshua ni mmoja ambaye alishinda uoga kupitia faith. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema kuhusu uoga. Mojawapo ilikuwa ni fear, lakini namba 2 ni ulimi. Namba 2 ni ulimi. Tongue. Namba 2 ni ulimi. How do you use your tongue? Unatumiaje ulimi wako? Bwana Yesu asifiwe. Catherine, unatumiaje ulimi wako? How do you use your tongue? Unautumia for talking positively au unatumia kwa kuongea vitu ambavyo havifai, negative? Biblia inasema kwamba mauti na uzima viko kwenye ulimi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa pale nje wanasema kwamba maisha ni magumu, na Mama Mika na yeye anasema kweli maisha ni magumu. Hapana, you should, unapaswa useme positive. Usema positive, usiseme kitu ambacho ni negative. Lakini pia how do you use your tongue? Unatumia your tongue kuharibu au unatumia kutengeneza? Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unaweza ukakuwezesha kwenda kwenye kiwango kingine au usikuwezeshe kwenda kiwango kingine. Let me tell you. Ulimi unaweza ukakufanya uwe promoted au uwe demoted. Na ukiwa promoted umeenda kwenye kiwango kingine. Ukiwa demoted hautaenda kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na last year kulikuwa na sherehe kazini kwetu. So kulikokuwa na sherehe, what happened? Ilikuwa ni sherehe ya staff. Then one of the tukaondoka nyumbani. Sasa one of the staff akawa anajisikia vibaya, akarudi hospitali. Alivyorudi hospitali akapimwa, pressure ikawa haiko vizuri, lakini akawa amezimia. So akapelekwa wodini, akalazwa. Alivyolazwa, staff mwingine alikuwa anatoka nyumbani anaingia night shift. Alivyokuwa anaingia night shift, akakutana na soja, askari. Akamwambia, wewe unajua fulani amekufa? So huo ni ulimi, that is the tongue talking. Unajua fulani amekufa? Huyo aliyekuwa anaingia night naye akaanguka akazimia. Just angalia ulimi ulivyosababisha matatizo. Akachukuliwa akapelekwa wodini, naye akaendelea kutundikiwa drip. Kumbe hajafa, amezimia. Huyu soja akamuona director anapita. Huyu aliyekuwa amezimia ni ndugu yake director wa kwanza, sio wa pili. So akamwambia kwamba fulani yupo wodini amekufa. Mkurugenzi naye kidogo anataka kuanguka, akajikaza akaenda wodini aone kweli mtoto wangu amekufa. Kwenda akakuta hajafa, lakini wakapiga maombi, wakaomba, akaendelea vizuri. So what happened? Huyu soja kesho yake ulimi ukamkosesha, sio hata kuwa demoted, ukamkosesha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa aende viwango vingine, lakini akashuka viwango. Can't you see?
Vile ulimi unavyoweza kukusababishia matatizo. Ulimi, tutumie ulimi vizuri. Unatumia ulimi kwa ajili ya kuchonganisha watu, kwa ajili ya kupeleka maneno ambayo hayafai, kwa ajili ya use your tongue. Mama Irene, tumia tongue vizuri. Tumia ulimi vizuri. Usitumie ulimi vibaya. Tumia ulimi vizuri. Use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Use your tongue wisely. Kama umeona kuna kitu ambacho hakiendi vizuri kwenye chama cha wamama, call mwenyekiti. Mwambie mwenyekiti kuna hiki na hiki na hiki ambacho hakiendi. But how do you see ukipeleka kwa huyu, unapeleka kwa huyu, at long last chama cha wanawake kinakufa. Are you really kujenga ufalme wa mbinguni au unabomoa ufalme wa mbinguni? Unashusha ufalme wa mbinguni na viwango vinashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Kwa hiyo yule soja alikosa kazi kabisa, hakupelekwa hata sehemu nyingine. Alikosa kazi kabisa kabisa. Msamaha ulishindikana. Tunaambiwa tusamee, lakini msamaha ulishindikana. Just imagine, alikosa mtu kuzimia, shift ikakaa bila mtu. Alikosa hata mkurugenzi mwenyewe pia kupandisha pressure, and so on and so forth. Bwana Yesu apewe sifa. So use your tongue wisely. Tumia ulimi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na lakini jambo lingine ambalo tunaweza kufanya usiende kwenye viwango vingine ni overestimate the enemy. Overestimate the enemy. Kumpandisha, kumuona adui. Adui ni mkubwa kuliko Mungu. Wakati Biblia inasema kwamba 1 John 4:4, John wa kwanza, Yohana wa kwanza 4:4 inasema kwamba jambo ambalo tunalojua, tunalopaswa kujua ni kwamba tuliye naye ni mkubwa kuliko ambaye ni wa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliye naye ni mkubwa kuliko ambaye ni wa hapa duniani. Tumuone Mungu ni Mungu, ni mkubwa sana. Mungu anaweza kila kitu. Mungu wetu ni kila kitu katika maisha yetu. Achana na kuona adui, adui. Hata adui lazima aje. Kwa kwetu sisi lazima adui afike. Mzee Dororo, lazima biashara ikutane na maadui. Lazima biashara ifanye hivi. But ujue kwamba unaye Mungu. Unaye Mungu ambaye anakupigania. Unaye Mungu ambaye amekufikisha mpaka mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi huwa namuona Mungu sana. Namuona Mungu sana. And I really know I have God. Bwana Yesu asifiwe. I have not only God, a living God. Bwana Yesu apewe sifa. So tumshushe adui. Ukipitia kwenye majaribu yoyote yale, kwa sababu lazima tupitie kwenye majaribu. Usipopitia kwenye majaribu, just ask yourself, nina nini? Kwa hiyo ukipitia kwenye majaribu, jua kwamba ninaye Mungu. Tanguliza Mungu. Jua kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue kwamba adui hawezi akatufanyia kitu chochote kile. Yupo Mungu ambaye anayeishi. Yupo Mungu ambaye anayetupigania kila usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi pale tulipo tupo wenyewe, hatuna jirani. Pastor anajua na wazee wa kanisa wanajua. Bado hatujapata jirani pastor. Kwa hiyo tupo wenyewe, hamna nobody. Kwa hiyo tuko na Alpha wenyewe, mzee amesafiri kikazi. Kwa hiyo